Yaani wewe kwa huo mdomo wako, kuna siku nitaondoka na nisirudi tena hapa.
He, tena ufanye mapema babu eh. Tena ukiondoka nachapa bei nyumba, napiga zangu hela, huyo naenda mbele babu.
Aha, kumbe akili yako ndio inavyokutuma eh. Sasa kwa taarifa yako hapa siondoki. Na ukiona nimeondoka tu, ujue nakuletea chuma kingine cha pili hapa ili muende nacho sawa. Maana naona wewe unanivuruga wewe.
Ah, lete cho chuma ndo utanielewa sasa. Wewe una chuma chako vyote mtang'oka humu ndani.
Na lile komwe, yani mtu huku unapoenda kutafuta kazi nivurugwe, nirudi tena huku nivuruge, yani hamna pa kutulia. Nyumbani maseke, niko ofisini kule nako maseke. Yani hovyo hovyo tu. Na sijui wewe, yani mpaka leo najutia. Sijui nilikutoa wapi wewe.
He, mimi mwenyewe tunajuta. Sijui ni kwa nini ilikuwaje kwaje mpaka nikajikuta nimeolewa na wewe. Yaani mwenyewe nawaza hapa, sio wewe tu. Mbona mwenyewe wewe huna kazi, akili za kufikiria huna. He, sijui unawaza nini hapo kichwani mwako. Unategemea tutaishije? Yaani sio wewe tu, mwenyewe nishakuchoka.
Ah, haya mama, mimi sina cha kufanya, sina akili. Haya wewe mwenye akili unafanya nini? Si umo tu ndani umetuliza tu, umeutenga tu. Unasubiri nije tu uanze kufungua jenereta unipigia kelele. Una shughuli gani wewe?
He, unasemaje? Sina cha kufanya? Hivi wewe uko unakotoka huko kwenda kupoteza muda, ukirudi unauliza chakula, unajua kinatoka wapi? Ehe, tena na ujiongeze.
Ehe, tena bora umejaa kwenye mfumo. Haya niambie, hela wewe unatoa wapi ya kuwa unapika chakula? Au nikiondoka wewe unaishije ishije humu ndani? Maana uweze kuniambia unakaa hivi bila kula. Upo upo tu. Haya niambie, hela ya kula unatoa wapi?
Ah, kumbe unajua kabisa kwamba hela waga utoi eh? Alafu ukija hapa na mdomo wako tu unataka kula eh? Ila hujui ni wapi vinatoka eh? Basi sawa baba, endelea hivyo hivyo kula.
Ehe, yaani baadaye ujibu swali, upo tu unazunguka tu. Hivi shida ni nini? Ni hilo komwe au? Mbona wenzako kwenye makomwe huwa wana akili? Alafu mimi najuaga makomwe huwa na akili. Wewe shida ni nini humu? Kuna pumba au kuna maji kwenye hilo komwe?
Ah, utajua mwenyewe. Ila ndio ujue kwamba hili komwe halipo bure hapa. Sijui unanielewa? Lina kazi yake mbadala. Wewe ndo komwe unaliona sasa hivi, lakini mwanzoni akatunaniwa hukuliona eh?
Ah, hapo utanipigisha kelele we. Mwisho wa siku na mimi nipate komwe kama wewe. Ngoja niende huko jikoni nikaangalia kilichopo. Alafu baadaye tutaongea. Hiki kilichopo umekitoa wapi?
Ah, kwa kazi yako kula tu, kufanya kazi ah. Haya nenda baba, kama utakuta, kama uliacha kitu basi utakuta kitu.
Na kweli humu ndani kumejaa msosi, naona mpaka matunda mpaka ndizi. Sasa hela natoa wapi? Wakati mimi kazi yangu wenyewe ya kutafuta kazi ndo hiyo. INTERVIEW tu ndo zinanishinda. Alafu yeye nakuta na kila kitu. Ngoja nimuulize. Wewe janeleta, hiki chakula chote ni cha kwangu au?
Ah, ni cha misukule. Kama na wewe msukule kula.
Hoja tu nitafute shibe kwanza. Ah, mengine tutaongea baadaye. Na hiki kichwa hiki. Ah, tena leo siku ingine hii nimeamua nivue na koti kabisa, ili hata kama akija huyo mpumbavu tena niwe mwepesi, punguze na uzito. Kama ni kuchapana makofi nirushe mikono vizuri mshikie. Na inawezekani mimi niko serious, mtu ananiletea mambo yake ya ajabu tu hapa. Yaani kupiga hodi waga uwezaji. Yaani anahisi kana anaingia chooni. Na chooni kwenyewe lazima ugonge uulize. Yaani naisema una madishi humu. Shida nini? Hivyo kupigaga hodi hujui eti. Yaani asubuhi asubuhi tu unataka kunivuruga. Yaani siku haijaanza tu vizuri, ushanivuruga mapema. Haya niambie shida yako nini?
Samani bosi, afu shikamoo bosi. Mbona leo hujavaa ile koti lako la suti?
Ah, mkaguzi wa mavazi ndo kilichokuleta huku eti. Kwa nikivaa koti au nisivae? Kota nikata mshahara sasa eti. Wewe ndo bosi wangu si ndio? Kwa kilichokuleta hapa kunichunguza tu.
Hapana bosi. Nilikuwa nataka nijue tu kama kuna amani, maana sio kawaida yako.
Ah, kumbe ushasoma alama za nyakati eh? Na ndo hivyo. Yaani leo nimekuja nimevurugwa kweli. Yaani msije kajaa mtu kwenye mfumo. Kurusha makofi ni swala la sekunde tu. Yaani leo sina masiala kabisa. Nimeacha koti ili niwe mwepesi. Kama ni kukiwasha na kiwasha tu faster faster.
Afa bosi wangu. Sawa umevua koti, leo umevurugwa.
Lakini sasa kwa hii hali ya hewa na afya yenyewe yako mgogoro bosi, utatoboa kweli?
Nini? Umesemaje Mwamvua? Kwa mimi na afya mgogoro eti? Naona na umechoka kufanya kazi hapa eti. Kwa mimi na afya mgogoro. Yaani unadiriki maneno kabisa na kutoka. Unasema mimi na afya mgogoro, si ndio? Yaani wewe umeanza kunivuruga mapema tu.
Hapana bosi, nimeongea tu kwa nia njema, kwa sababu hivi hivi mzaa mzaa unaweza ukatufia hapa na afya yako kama unavyojua bosi wangu. Kwa hiyo nimeongea kwa nia njema tu.
Ne, yani aise. Hapa wafanyakazi sina hapa. Yaani wote madishi tu hapa. Wanaokuja kuajiliwa na walioajiliwa. Haya, kabla hujanivuruga hapa. Shida iliyokuleta ni nini?
Ah, sawa bosi, kilichonileta hapa ni kuhusu yule mwehu, eti yule mwehu tena. Yule kijana ambaye ulikuwa hapa unamuoji, nilimwambia kwamba aje leo asubuhi baada ya kuwa wewe ulikuwa umechoka. Kwa hiyo sasa ndio nilikuwa nakuuliza umejiandaa vizuri, akija nimruhusu aingie au kama kawaida tu asubiri?
Ay, na kweli. Halafu itabidi leo niandalia kabisa dawa za kichwa. Na kweli umesema. Yule mwehu akija hapa, hey, kazi ipo. Kwa sababu nikitaka kufanya namna, naona kabisa kuna kazi inamfaa. Lakini sasa siwezi kukurupuka, lazima nijilizishe. Akija leo nimejiandaa na umwambie kabisa sijaja na koti la suti. Kwa kivyovyote vile tunaweza tukakiwasha endapo akiwa akileta zake akili zake za hovyo.
Ah, kwa hiyo bosi akija nimwambie tu amruhusu hivyo hivyo na afya yako mgogoro na hivi leo hujavaa koti. Kwa akija nimruhusu.
Alafu mwenye afya mgogoro baba yako mshenzini. Yaani una kalili tu afya mgogoro mgogoro. Kakwambia nani? Kwani mimi sijui afya yangu? Wewe kazi yako ni kumleta, sio kuleta kielele kingine. Ala.
Basi sawa bosi, samahani lakini kwa kuongea ukweli, nilikuwa tu na wasiwasi.
Na ndo uchunge hicho kithembe chako hicho. Kitakupeleka vibaya. Yaani sije kuona mtu mbea hapa na kithembe. Yaani wewe ndo wa kwanza. Aisee, wenzako anakuaga wapole, ila wewe sasa. Yaani mbea mbea tu, he? Yaani aisee.
Basi sawa bosi, akija mimi nitamruhusu aingie humu, lakini nikifikia tu purukushani lazima nije, kwa sababu najua moja kwa moja kabisa bosi, wewe ndo atakaye kuchenyenta, kwa sababu afya yako ndo inanifanya nitakuwa na wasiwasi wa kufikiria kwamba wewe ndo lazima utakuwa unachenyentwa.
Yaani wewe Mwamvua, hapo atashenyentwa baba yako. Kwani wakati mpaka mimi nashenyentwa mwenyewe mtakuwa wapi? Alafu na uhakikishe walinzi wanakuwa karibu. So unasikia vurugu humu unakuja tu. Unajua mimi na pressure. Kwa hiyo uwezekana kijana kanijibu vibaya nikamlukia hapo. Sawa, alafu na upunguze na mdomo. Afya mgogoro, afya mgogoro. Mimi sio mtu wa kushenyentika kizembe. Licha hapa mimi nilikuwa kitambo, nilikuwa mtu hatari sana. Sinione hivi. Si unanielewa Mwamvua? Punguza na umbea, rudi kafanye kazi yako. Akija we mruhusu aingie. Sijui tumeelewana?
Sawa bosi, nimekuelewa.